Kwa nyumbani unarudi lini?
Eh?
Nyumbani unarudi lini?
Kutoka Tunduma nimekuja jana jioni,
Mm. Yaani kurudi Tunduma unarudi lini?
Hata kesho kutwa.
Hata kesho kutwa.
Mm.
Namba yake ya WhatsApp mzee unayo?
Eh?
Mume wako namba yake ya WhatsApp ipo? Anatumia WhatsApp?
Eh, natumia WhatsApp.
Anatumia WhatsApp.
Eh. Hata message zingine nimekuandikia asubuhi kwamba
Sijafungua, unajua nilikuwa nimemaliza kufanya kazi nikakimbia tu. Sijafungua, nimekuta message nyingi, message 100 na kitu nimezikuta. Sijapata nafasi ya kuzi.
78 mwishoni ya kwangu.
78.
Mm.
Nitamwomba huyu mtu wa IT akuwekee hichi.
Eh?
Nasema nitamuomba huyu mtu wa IT akuwekee hichi kipimo chako ili umpelekee mzee akakione.
Mm.
Sijui kama umenielewa.
Nimekuelewa,
Haya.
lakini maana ni mbishi.
Usimlaumu, usimlaumu. Unajua
Ugonjwa umetafuta mwenyewe, lakini ni mbishi, ni mbishi.
ameutafuta mwenyewe.
Katafuta mwenyewe.
Halo. Nzuri, habari yako? Kwema. Nipe muda kidogo kama dakika 10 hivi, 15. Pole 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 dada. Unajua Waswahili wanasema kusadiki kwa Toma ni kuona.
Eh?
Waswahili wanasema kusadiki kwa Toma ni kuona. Ukishaona mwenyewe tukio
Mm.
huna haja ya kubisha, kwa sababu ni kitu mwenyewe sasa umekiona. Lakini mtu kumwadisia anaweza akawa na wakati mgumu, kwa sababu hatukuandaliwa hivyo. Tumeandaliwa sisi ni watu wa kutengenezewa kila kitu.
Mm.
Halo. Naam. Nashukuru nimefika, ila na kazi kidogo ya mtu hapa mbali, naimalizia kama dakika 10 hivi nitakuwa huru.
Mpigie picha umtumie.